Ili mradi vifaa vyote wanasema vipo. Nisisikie umeomba fedha kutoka halmashauri, iwe kulipa fundi au kununua kifaa kingine, kwa sababu fedha hii milioni 628 ni nyingi kuliko vituo vingine vyote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, simamia, na wananchi wanasikia na wanataka kuona inakamilika kwa milioni hiyo bila kuongeza fedha. Narudia tena, halmashauri lakini pia na mkoa. Sitawaelewa halmashauri ya Kaliua kwenye ujenzi wa kituo hiki. Malize milioni 620, majengo hayajatimia na hayajakamilika, mkasema fedha haitoshi, tunatafuta fedha nyingine. Na hili watu jiandae hapa. Malengo ya kuondoa usumbufu kwa wananchi wa Usinge bila kwenda Kaliua kama sio lazima. Ni lazima tuhakikishe huduma hii inakamilika. Mheshimiwa Rais ameleta kwenye wilaya yenu bilioni 1 bilioni 860 kutoka mwaka jana kwa ajili ya dawa, na kila mwezi kwenye halmashauri yenu inapokea fedha sio chini ya milioni 155. Tusisikie hospitali inakosa dawa za magonjwa yaliyoko huko kwenye maeneo. Nataka niwaambie kina mama, Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kati ya jambo ambalo analipigania ni kuwaondolea matatizo mazito ya kina mama, na ndio kwa sababu anafanya jitihada za kutoa fedha, na hii fedha haitakiwi kupotea, lazima itumike kwa wananchi, na ndio kazi ya sisi wasaidizi, mimi na mawaziri wenzangu hawa, wakuu wa mikoa, lakini pia wakuu wa wilaya, watendaji wa kata na vijiji. Kazi yetu ni kufuatilia hii fedha. Tunaharibu miti. Nataka niwaambie huku chini huku, ili bonde lote ili kutoka kule Ulyankulu linakwenda humu mwenda kulima kote huko mpaka Malagarasi. Hili ndio eneo linalosaidia kutoa maji chini kwa chini kwenda mto Malagarasi, lakini ziwa Tanganyika. Hili ndio eneo ambalo sasa tunasubiri kupata maji kutoka mto Malagarasi kuyaleta wilaya Kaliua mpaka Urambo. Pamoja na maji tunayotoa kule ziwa Victoria tumeleta Tabora, yatakwenda Sikonge, Urambo mpaka Kaliua, lakini bado kuna mradi mkubwa unatoa maji Malagarasi kuleta hapa. Mkiruhusu nyie wanawasha waseme wanaigagala zote Kaliua, mkaruhusu miti eneo hili miti ikaondolewa, mnaacha eneo la huko chini liwe kavu kama hili. Pakiwa hapa hakuna miti, ukavu wake unakuja kama huu, hakutakuwa na maji, maji yatakauka. Nyie mtakwenda wapi maji yakikauka? Hamwezi kwenda popote. Ndio mmefika hapa, ndio nyumbani kwenu, mmeshajenga nyumba. Hata kama unahama hapa, unahamia wapi? Usinge nako maji yatakuwa hayapatikani. Kaliua maji yatakuwa hayapatikani. Ulyankulu hamtapata maji. Kwa sababu gani? Mmeharibu huku kwenye chanzo. Ni wajibu wetu sisi wote, tunaposema serikali ni nyie wote, ni wajibu wetu kama serikali kulinda maliasili na kuulinda msitu huu. Hawa lazima tuwafanyie misako, tuwakamate, awe Mtanzania au anatoka nje ya nchi, ana Viislamu, kamata, waingie kwenye mkondo wa sheria. Tengeneza timu yako, tengeneza hilo jeshi lako, upekuzi ufanyike wakati wote. Tusiache gap.